وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، معنا الحديث الثاني والثلاثون. Tukiendelea na hadithi ya 32 katika kitabu chetu hiki cha Al-Arbaun An-Nawawiya. Yaqulu al-Imamu An-Nawawi an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في الموطأ مرسلا عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم فأسقط أبا سعيد وله طرق يقوي بعضها بعضا. Hadithi hii imepokelewa na Abi Saidi Saad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la dharara wala dhirara. Hadha alhadith min nahiyati sanad ruwiya min tariqain. Hadithi hii tukiangalia sanadi yake imepokelewa katika njia mbili. Alawalu tariqun musnadun, hali ya kwanza ni njia ya musnad, ay marfu'un ila nabii, moja kwa moja imeegemezwa kwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wathani tariqun mursalun, na riwaya ya pili ni njia ya mursal, ay lam yudhkar fihi sahabi, hakutajwa sahaba aliyeipokea hadithi hii, wa huwa Abu Said, katika ile njia ya pili naye ni Abu Said. Falmursalu ma rawahu tabi'i an rasuli sallallahu alayhi wasallam. Tukisikia hadith mursal ni ile ambayo imepokelewa na tabi'i kutoka kwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa almusnadu ma rawahu sahabi an rasuli sallallahu alayhi wasallam, lakini musnad ni ile ambayo imepokelewa na sahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini walhadithu qawiyun bimajmu'i asanidihi, hadithi ina nguvu kwa sababu ya kukusanya hizi sanadi zake zote, kama dhakara almuallif, kama alivyotaja alimamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa dhakara anna lahu turuqan kathira yuqawi ba'daha ba'dha, na akataja kwamba hadithi ina njia nyingi katika sanadi zake ambazo zinatiana nguvu zenyewe. Kwa hiyo hadithi iko katika daraja ambayo ina nguvu katika upande wa sanad. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la dharara, hakuna madhara, maanake hutakiwi mtu usababishe madhara, wala dhirara, wala watu hawatakiwi wao kufanya musharaka katika madhara. Mtu kakudhuru na wewe umdhuru, au mfanyiane madhara, mdhuriane Waislamu. Hadithi hii inakataza watu kusababisha madhara au mtu kujisababishia madhara au mtu kumdhuru mtu mwingine. Wa qawluhu la dharara wala dhirara, makusudio yake anna la farqa bainahuma. Kwanza tufahamu kwamba dharara wa dhirar hakuna tofauti baina ya maneno haya mawili, kwa sababu adhirar bimaana dharar, neno la kwanza ni sawa sawa na neno la pili. Walakinahu kurira min babi ta'kidi, limekaririwa kwa sababu ya kutilia msisitizo. Hii ni kauli ya kwanza. Wadharar, na madhara, ma yu'dhi al-insanu mimma fihi adha, ni jambo ambalo linamsababisha mwanadamu adhurike, manake audhike. Lakini vile vile qila inna baina adh-dharari wadhirar, pamesemwa baina ya neno dharar na maana ya neno dhirar kwamba fihi farqu, kuna tofauti. Na maana ya dharar ni min janibin wahidi, mtu kusababisha madhara, yeye kufanya madhara mtu mmoja. Lakini dhirar makusudio yake ni la yakunu minka dhararun ala nnasi. Hii ni maana ya dharar, manake wewe ima ujizuie usifanye madhara au wewe mwenyewe kusababisha madhara, hii ni dharar. Lakini tukienda katika neno dhirar ni fahuwa yadullu ala almusharakati min janibaini, hii inaonyesha musharaka, watu kudhuriana wao kwa wao. Fa anta la tadhurru man dharraka, manake wewe hutakiwa umrejeshee madhara yule aliyekudhuru wewe, bal qabilhu bilafwi wal ihsan, bali unatakiwa wewe upokee yale madhara uliyosababishiwa kwa msamaha na kwa wema kabisa. Wasafh, wa hadha min akhlaqi almu'minin, na hii ndiyo tabia ya waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule atakaye Na atakayesuluhisha, maanake akasamehe, basi ujira wake ataupata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, kwamba jema na baya halifanani, naam, lakini mtu anapokufanyia ubaya mfanyie wema, mfanyie wema. Fa idha alladhi bainaka, utakuta yule ambaye una uadui naye, kaannahu waliyun hamim, unapomfanyia jema baada ya kukufanyia ubaya ni kama kwamba ni rafiki wa ndani, baadaye anakupenda. Mtu anajiuliza kwa nini mimi namkera kila siku, lakini la yuqabiluni bisayya, hanikabili kwa kunifanyia ovu kama mimi ninavyomuudhi yeye kwa kumfanyia maovu. Kwa hiyo tumetakiwa sisi Waislamu kuwa na sifa hii ya kusamehe na kupotezea na kushikamana na subra katika maisha yetu. Fa idha aradta fadla al-afwi fasbir alayhi, unapotaka wewe kupata malipo ya msamaha basi vumilia pale unapofanyiwa maudhi na madhara. Fahadhihi qaidatun adhima min qawaidi alislam, huu ni msingi mkubwa katika misingi ya Waislamu fi taamuli maa nnas, katika kuamiliana na watu katika maisha yao. Fayanbaghi lilinsan an yatajannaba dharar, mwanadamu anatakiwa ajiweke mbali na madhara katika maisha yake, sawaun kana yasduru minhu, sawasawa madhara hayo yawe yanatoka kwake kwa kuyaanzisha. Hatakiwi muislamu aanzishe kudhuru, au yasduru intiqaman mimman adharra bihi, au atake kufanya madhara kama kulipiza kisasi baada ya kuwa amefanyiwa madhara. Almuslimu yasiru ala hadha, muislamu anatakiwa ashikamane na mwenendo huu ambao ameutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa yakun mahbuban inda Allahi wa inda khalqihi, na wakati huu anakuwa anapendwa na Allah na anapendwa pia na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihadha naktafi wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.